Kwa majina ni Samson Makori na nimehudumu kwa zaidi ya miaka 5 nikifanya hii kazi.
Changamoto ambazo pia umezipitia, maanake kila mtu ana changamoto ya kivyake kibinafsi.
Changamoto ya kwanza ni bei ya mafuta imepanda sana ikilinganishwa na hapo awali, na unapata wale wateja ambao tunawabeba wakishuka huku bei ambao wanatoa ni duni ikilinganishwa na ile bei ya mafuta.
Mafuta yamepanda tokea kipindi kipi haswa?
Haswa kuanzia vile tulipata hii serikali mpya, mafuta nayo imeenda juu sana.
Kwa asilimia ngapi?
Ni kama kwa asilimia 50 hivi.
Sasa kunao wale wateja ambao walikuwa wakibebwa kwa shilingi 50 ama 100 kwa distance fulani na fulani, inakuwa kama mmewaongezea bei ama bado ina maintain ile?
Wengi hawaongezi, ukimpata mna anaongeza ni mmoja tu, lakini wengi wao ni ngumu kuongeza hela.
Na wanaichukuliaje hasa ukijaribu kumwambia kama bei kidogo imechangiwa na hali ya mafuta na vitu vilivyo?
Sasa ukiambia mteja bei ya mafuta imepanda, anakuambia pia maisha yamemkalia hivyo hivyo. Kenya sisi wote tuko Kenya moja.
Anaona kama unamlaghai.
Anaona kama unamlaghai.
So hapa naona kama pia hamna hivyo vibanda tu vile vya vinaitwa bodaboda shed. Kama sasa kipindi cha jua naona wengine kama wamelala kwa pikipiki nini na wapiga haswa, inakuwaje?
Sasa nadhani ulipoingia uliona mahali tulikuwa tumejiekesha pale.
Hamja
Sasa ikiwa ni kipindi ya jua sana tunajiekesha pale ama tunaenda pale kwa wale tunajikingana pale kidogo, lakini humu hamna kipanda.
Tokea hapa hadi Ikonge kama kilomita ngapi?
Karibu kilomita 20 hivi.
Inaenda na hela ngapi?
Kitambo tulikuwa tunachukulia 150 wakati bei ya mafuta ilikuwa 120, lakini sasa hivi venye mafuta imefika 220, wanafaa kulipa hata karibu 300, kama mbaya kabisa ni 250. Lakini unajua ukipata 220 kupanda, 250 kupanda na 250 kuteremka, hiyo itakuwa takriban 500. Sasa mahali tunapata advantage ni kutoka Ikonge. Unakuja karibu kilomita 7 ni mteremko tu, unakuja free. Sasa hiyo ndio inatuokolea mafuta, at least unatumia mafuta ya 300 na unapata 200.
Na una garanti gani kuwa ukipanda mtu na mtu hivyo kurudi utakuja na mteja?
Hii biashara ni kubahatisha tu. Unaweza pata hata unakuja na 100, unafika mahali unahangaika, na kuna wengine pia wanahangaika, wanangoja customer, unashindwa kusimama huko. Sasa inabidi uchome fuel sababu hakuna otherwise. Ndio.
Kama haungalikuwa unafanya kazi ya boda sasa hivi ungekuwa unafanya nini?
Mtu kama mimi nimesomea ualimu, lakini sasa shida, unaenda hapo kwa hizo ofisi za kuajiri walimu wanakuomba pesa za hongo 200. Sasa unasema afadhali nikaa hapa nje ningoje miaka yangu ikifika ndio niajiriwe at least na serikali free.
Na uko na uhakika upi ama ni miaka ipi ambayo itafika ndio ujue kama miaka yako tayari imefika?
Ukiwa na certificate uko na uhakika siku moja serikali itakuabsorb.
Venye kumekuwa na notion kuwa watu wa boda hawajasoma, hawajafanya nini. Tuko na watu hapa ambao kuna jamaa pale ambao tumeongea naye anasema ni engineer, wewe ni mwalimu mwingine. So ina maana kuwa ukosefu ule wa kazi ndio unafanya mtu kuchukua ile ambayo italeta food mezani.
Yeah, niko na wao, niko na sister mmoja ako huko Rongo University na niko na watoto pia yuko nyumbani. Na wazazi unajua huwezi acha hivyo, lazima wasupport kidogo. Ndio.
Na vile mafuta yamekuwa juu kiasi, so inakuwa pia ni changamoto hapa na pale. Ni parting shot, sasa tuseme ungesema nini kwa viongozi wetu haswa?
Miche ningeomba viongozi wetu tafadhali, kama sisi watu wa pikipiki tunaumia sana sehemu ya mabarabara.
Ningependa kuambia viongozi tu sana sana wale ambao wamesimamia mafuta na wengine washirikiane ili waongee na rais wetu apunguze hii bei ya mafuta kama super sana sana na diesel.
What keeps you going? Kila siku unajiambia jana imekuwa na ugumu, leo acha pia niamke.
Kitu ya kwanza kazi ni ngumu, lakini hauwezi kosa, unajua huwezi kaa nyumbani vile, kwa maana hutapata kama ni kidogo. Ikilinganishwa na nini siku za hapo awali.
Kuna wale ambao wanakutegemea.
Wengi niko na familia, niko na mandugu zangu, niko na watu wengine wananitegemea kwa jamii yangu.
Inakuwaje? Unaweza kuyakimu na hali ilivyo hivi ama inakuwa ile kustruggle tu yani?
Ni kustruggle lakini inabidi tumeenda kulingana na vile maisha yalivyo.
Vile maisha yalivyo. Kuna kipindi unafikiria kama una give up kabisa usije kazini tena?
Yeah, kuna kipindi lakini sasa unajua ukigive up sasa ndio itakuwa mbaya sana.
Itakuwa noma sana.
Sasa huwezi give up. Itabidi tu umejikakamua kimwanaume, Manake at the end of the day unajua lazima utoe jasho ndio upate kitu watu wakule.
Ulikuwa umepania kufanya hii kazi ya bodaboda ama imeingia tu in between kwa maisha tu?
Unajua nimejaribu maisha, lakini sasa nikaona bodaboda pia ni kazi kama kazi zingine.
Kuna wale ambao wako na negative attitude kwa msee wa bodaboda, akiona anasema ah, si hao wasee wale ambao watanyakua watoto wa shule nini?
Kitu ya kwanza, mwana bodaboda ni mtu ambaye amejiheshimu na wengi wao ni watu ambao wako na mabibi na wako na familia ambazo wanalisha.
Unasemaje?
Sasa jambo kama mtu akisema kama maybe unaweza nyakua na wanafunzi, hilo alipo, lakini kama kuna wengine, lakini si wote. Unajua kila mtu anakuja kufanya kazi akiwa na hisia tofauti.
Ile discipline tu yani.
Yeah. Na hata mtu anakuwa na hisia tofauti tofauti.
Yeah.
Yeah. Na lengo la mtu unajua huwezi sema lengo langu na lako litakuwa tofauti.
Yeah, ni same. Yeah.
Yeah.
Inakuwa tofauti tu.
Yeah.
So ile parting shot ambayo ungesema tu tukifungia inakuwaje?
Okay. Kuhusu mimi naweza ongea parting shot kuhusu hii kazi ambayo tunafanya. Bodaboda ni kazi nzuri ambayo imesaidia watu wengi, na bodaboda ni kazi ambayo iko Kenya mzima, na Kenya ningependa kuwaambia wana bodaboda wenzangu tushirikiane, tufanye kazi kwa amani na tujue hii ni kazi kama kazi zingine.
Haya, nashukuru kaka. Umesema jina nani?
Samson Makodi.
Ujambo?
Sijambo ndugu.
Majina inakuwaje?
Vanestroy Ogutu.
Ah, Nestor, niliona hilo jina likanipa ugumu wa pronunciation bana.
Ilikuwa jina ya mchezaji wa Manchester.
Ah, okay, yani wewe ni football fanatika.
Yeah. Yeah.
Unaisupportia timu gani?
Manchester United.
Damu kabisa.
Kabisa.
Yaani sielewi chochote juu ya mpira.
Man U ni the Red Devils.
Mimi sasa kama ukinipa yale masuala ya mziki nakuwa niko sawa, lakini kwa masuala ya boli mwanangu, yanipa ugumu.
Mi natambua boli sana.
Yanipa ugumu sana.
Kabisa.
So mbili tatu tukianza, wewe mwana bodaboda.
Yeah, mi mwana bodaboda huko.
So nikiona umri wako naona kama umetoka shule juzi ama bado uko shule.
Ah, nishamaliza shule, ile tu shughuli maybe haujapata kazi, kama mi ni engineer wa stima. Tunajituma huku pale, maybe ndo tusiingie njia za mihadarati ama tuingie wizi. Yeah, sasa unatafuta tu kitu ya kukeep busy maybe.
Umemaliza shule lini?
Nimemaliza 2018 nikaenda nikasomea electrical engineering. Sahii niko huku nje bado sijapata ajira.
So ina maana kweli hapa kuna wasomi, maanake nimempata engineer pale, wewe hapa, mwingine pale mwalimu. Ina maana kuwa bodaboda city ni ile ambao mwanzo ilikuwa ikichukuliwa kama ni ya wale watu ambao
Hapana, wote tuko huku tuna certificate. Yeah.
I say. So inakuwaje, ulifanyaje ukaingia kwenye stage sasa hivi? Pia kuingia kwenye stage inakuwa ni noma, naona stage zingine zinakuwa na ugumu sana.
Stage ni mzae ndiye alinunua bike, so hakukuwa na driver, ikabidi nimeishikilia. Na mi pia nijitume hapa kule. Shughuli tu.
Juzi umenibeba nikafurahia, aise, nikasema huyu mwanangu.
Yeah.
So ukaingia stage, ikawaje challenge ambazo ulipitia mwanzo ukiingia ilikuwaje?
Yeah. Challenges nazo ni mingi. Unajua kuwa idle pia ina lead into maybe temptations fulani, maybe unaweza ingia mihadarati, ingia wizini.
Yeah.
So nikaona best solution ni maybe bodaboda inaweza ni make busy kama bado sijapata ajira.
So tangu uje huku at least akili yako iko sawa.
Imekomaa kabisa, nimejua maybe kufanya savings. Usitumie pesa vibaya. Juu manze sahii kupata pesa ni ngori sana.
Yeah. Inakuwa hivyo mwanangu.
Kabisa mtu wangu.
So umepiga miaka 4 hivi sasa,
Yeah. Sasa hii nimemaliza shule 2022, sahii nimemaliza miaka 2.
miwili hapa kwenye stage. Changamoto zile ambazo kidogo umepitia hapa na pale, maanake kila mahali kuna changamoto haswa.
Changamoto huku haswa maybe ni issue ya mafuta, ya pili maybe ni maajali kibao huku barabarani, so huwa tunajaribu kuride safely alafu kufunga mapema kazi.
Umesaidika vipi na kazi ya bodaboda? Maanake
Bodaboda sahii mimi niko na ng'ombe nyumbani, nina mbuzi wawili.
so at least ina kipato, sio bure, huwezi amka na urudi bure.
Sahii kabisa
At least utapata ile mbili tatu ya kuamkia kesho.
kabisa.
Na una watu ambao unawasupport maybe?
Maybe ni wazazi, mi bado sijakuwa na familia sahii. Yeah, kabisa.
I see. So at least wanajua kijana wao ameamkia.
Maybe nitakuja na sukari leo, kesho nikuje na majani, kesho kutwa nikuje na chumvi.
Na pia mrembo wako apate credit hapa na pale.
Ah, kabisa. Tani mpeleke out ingine msimu wa ngechengeche tuende tupige sherehe.
Yeah, lakini ile unaipiga ukiwa responsible yani.
Ah, kabisa. Eh.
Ukifikiria tu nini ambao kinakosi hizo maajali, aidha makosa ya wanabodaboda wale ambao hawana knowledge ama ni ile reckless ya madereva wote tu kwa ujumla.
Kitu ya kwanza ni kuendesha roughly, alafu pia wengine unapata mtu amelewa, anaendesha kwa spidi ya juu, anapata ajali, maybe anatoka kwa lane yake anaingia kwa lane ya wenyewe, ukishapatana na gari vum, hivyo tu kifo inatokea. So watu waache kutumia pombe na tuendeshe safely.
Yani inaweza kuwa inachangiwa pia na ule ulevi tu barabarani, so unakuwa na ile impaired judgment.
Ya ulevi kabisa.
Ungependa kuambiaje wale ambao wanatoka skuli sasa hivi hamna kazi kweli, hamna kazi, lakini ungependaje kuwaambia ile kuwatia moyo, motisha?
Watie bidii kabisa, watie bidii, wasome kadri ya uwezo wao.
Na anything. Sawa.
Alafu ukiwa na cheti chako, muda wako ukifika, unajua Mungu Maulana na kila mtu ana bahati yake.
Yeah, kila mtu ana bahati yake.
Yeah. Bahati yako ikifika, basi utapata utajiri wako, lakini usitafute utajiri na kifua.
Yeah.
Yeah.
Na sasa unapania kuwa nini haswa after maybe 5 years from now, maybe do you wanna be like doing this ama kuna kitu ambao labda ungefanya baadaye?
Kama mi sahii niko na plan, maybe natafuta pesa fulani chache chache hivi, nijenge nyumba, nipate familia.
Yeah, miaka inaenda mbio.
Miaka inazidi nao sahii.
Yaani umeona ule ujana umekuwa moshi.
Unapita bana, ukizubaa hivi pata wenye walikuwa nyuma yako washakupita. Yeah, kabisa.
Aise. Ah, ujambo kaka.
Hatujambo.
Kwa majina ni nani haswa?
Zakaria Momanyi Turungi.
Aha. Wewe ni nani hapa?
Mimi ni chairman ya bodaboda.
Tuambie haswa sasa inakuwaje hadi ukawa ndo chairman na kunao wengi ambao wangefanywa kuwa chairman?
Sasa kenye ilifanya vijana waliniona ati mimi ndio ndaweza kusimamia hao.
Una discipline kabisa.
Sana.
Ni nini haswa kina kumotivate? Unasema kuwa every day lazima niamke nije kazini nini?
Ni hali ya uchumi vile iko. Ni uchumi inafanya. Enyewe uchumi ni mbaya sahi. Mafuta iko juu. Fare ukitaka kuongeza customer hana pesa ya kuongeza ya kulipa. Juu unafanyia mafuta tu. Saa hii hakuna kitu chochote. Bado tunaumia tu.
Kazi ni ngumu, mbona umeamka leo?
Ndio nimeamka kwa sababu nikilala sitapata, ni heri nipate kidogo badala ya kukosa.
Wangetuonea huruma tu, hasa watu ya sisi watu ya bodaboda, kama sio mafuta wangeonea sisi huruma, waanguse mafuta ndio hata at least tuende na kitu kwa nyumba.
Mimi kwa sehemu zangu, kwa side zangu, kuna hii changamoto ya sedi. Vile umeona tuko hapa, hii stage ya Chabera hatuna sedi. Ndio changamoto tuko nayo, kwa sababu vile hii jua imepiga hivi, hata hatuna hata kifuli mahali ya kuchinga hata kidogo. Ndio umeona tumeepa kidogo hapa kwa hii, ndio.
Hapa ni hii area ya MCA yupi?
Huyu ni Joel.
Ungependa kumwambiaje? Maanake naona hapa pembeni hivi hadi pale juu, ukiangalia hadi pale chini hamna kitu ambayo inaitwa shed. Si huwa mnapata kipindi kigumu sana haswa wakati wa kazi?
Sasa mahali hapa tuko Homa Bay County na bado tumetoka Nyamira County. Sasa kuna changamoto hapa sasa hapa.
So nani haswa anafaa kuwashughulikia? Ni MP wa pande ama MCA wa pande ama wa pande?
Sasa ndio ningesema kama wangekuja pamoja ndio at least watushughulikie, ndio angalau tupate seti hapa.
Tujulishe kwa majina kidogo.
Kwa majina naitwa Geoffrey Ombongi. Saa hii hata kupata pesa inakuwa shida. Customer hawataki kuongeza nauli, bado wamekwama kwa ile bei ya kitambo. Ndio hivyo.
Ukijaribu kupandisha kidogo inakuwa kama unawalaghai.
Tunajituma, lakini ukiangalia mafuta na pesa yenye abiria wanatupatia ni kidogo. Kama sasa niliamka asubuhi saa 12 hadi saa hii niko na 300. Nikiweka mafuta 150 nimebakisha 150. Hivyo sijakula.
Unajua wana complain sana, wanasema sio wao waliongeza bei ya mafuta. Wanasema serikali iliongeza bei ya mafuta na ni watu ya pikipiki na mama mboga ndo walipiga kura.